Mambo vipi? Karibuni tena Elimika. Umekuwa ukitafuta mafanikio? Basi umefika katika sehemu sahihi. Jumuika nasi leo, tutaongelea namna ya jinsi utapata ushindi na tabia za mafanikio tukifuata ushauri kutoka kwa watu waliofanikiwa katika maisha, yani mabilionea ama matajiri wa dunia. Ukiwa unataka kukua kiakili, kimawazo na kujiendeleza kwa ujumla, basi nikukumbushe kujumuika na Elimika, subscribe kwenye channel yetu, gonga kengele ili wa kwanza kujua utakapo upload video mpya, like na kushare content zetu. Basi moja kwa moja tunaenda kwa Bill Gates. Yeye ni founder ama mwanzilishi wa Microsoft na ana thamani ya jumla ya bilioni 107.1 dola za Kimarekani. Anakuambia kama umezaliwa maskini sio kosa lako, ila ukifa maskini ni kosa lako. Anazungumzia kitu gani cha muhimu sana? Anakuambia chukua jukumu, yaani jukumu ni la kwako wewe kama wewe, sio la ndugu zako, sio la wazazi wako. Na kama umeangalia video yetu iliyopita, utaona tukiongelea kwamba tunapaswa kuwa tunachukua jukumu, tunachukua hatua za kwanza na tusitegemee mtu yoyote kutuchukulia hatua hizo. Tunakuja kwa Jack Ma. Yeye ni founder na executive chairman wa Alibaba. Ana thamani ya bilioni 40 za Kimarekani dola. Anakuambia usikate tamaa. Leo ni ngumu, kesho itakuwa balaa zaidi, lakini kesho kuta kutakuwa na kiangazi. Kitu cha msingi anachogusia ni usikate tamaa. Watu wengi ni wepesi sana kukata tamaa mambo yanapokuwa magumu, tunatakiwa tuendelee kupigana. Ukisoma story yake ya maisha, jinsi alivyofanikia, alipitia changamoto nyingi sana, kukataliwa, lakini hakukata tamaa, aliendelea kupigana mpaka leo yupo alipofika. Hivyo basi tusijenge tabia ya kukata tamaa. Tunakuja kwa Jim Rohn. Yeye ni mjasiriamali, mwandishi wa vitabu na motivational speaker, very influential person. Ana thamani ya milioni 500 za Kimarekani dola. Anakuambia motisha itakufanya uanze, lakini tabia ndio itakayokufanya uendelee kusonga mbele. Anaongelea kitu gani? Nidhamu. Katika kufanikiwa unapaswa kuwa na nidhamu ya kufanya vile vitu vinavyopaswa kufanyika ili ufanikiwe. Wengi ni wavivu, unaanza leo, kesho hufanyi, kesho kutwa unafanya. Yaani hauna discipline, hauna routine. Tunatakiwa tuwe tuna nidhamu na tufate ili kufanikiwa katika maisha. Tunakuja kwa Henry Ford. Yeye ni founder wa Ford Motors na ana thamani ya dola bilioni 200 za Kimarekani. Anakuambia ukifikiri unaweza kufanya kitu ama ukifikiri huwezi kufanya kitu, uko sahihi. Yaani anakuambia vyovyote unavyofikiria ni sawa kabisa. Anaongelea nini? Mindset yako, sehemu yako ya kiakili. Watu wengi sana ni wafungwa wa mindset zetu. Kama umeangalia video yetu ya masomo niliyotamani kujua, niliongelea imani zuizi. Tunawaza vitu kwamba siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu mimi niko hivi, kwa sababu mimi ni mwanamke, kwa sababu niko dini hii, kwa sababu na umri huu. Na hizi mindset zinatufanya na kutuzuia kufikia malengo ama kufikia katika goals tunazoweza kufikia katika maisha. Tunakuja kwa Steve Jobs. Yeye ni mwanzilishi wa Apple, yani iPhone yako, MacBook yako, zote zimetoka kwake, na ana thamani ya bilioni 10.2 dola za Kimarekani. Anakuambia usikubali kelele za wengine na mitazamo yao kuondoa sauti iliyopo ndani yako. Cha muhimu zaidi ni kuwa na ujasiri wa kufuata moyo wako na itifaki, intuition zako. Kitu anachogusia sana ni kujiamini. Amini ndoto yako, amini uwezo wako, jiamini intuition zako. Watu wengi tunaweza tukawa tunafuata ushauri kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini wanaweza kukwambia kitu ambacho kikakufanya usijiamini. Usisikilize sana maoni ya wengine, saa nyingine sikiliza ile sauti iliyoko ndani yako, na unaweza ukashangaa kwamba ndiyo idea ambayo inaweza ikakutoa kabisa katika maisha. Tunakuja kwa Mark Zuckerberg ambaye yeye ni mwanzilishi wa Facebook, platform inayomiliki platform kubwa nyingi kama Instagram, na ana thamani ya dola 82 bilioni za Kimarekani. Anakuambia hatari kubwa zaidi ni kuto kufanya tendo la kijasiri ama la kuhatarisha. Katika dunia inayobadilika haraka, mfumo wenye uhakika wa kufeli ni kuto kufanya tendo la kijasiri ama la hatari. Na Hapa anaongelea risk taking, tunatakiwa tuwe risk takers, na kitu anachogusia zaidi ni ujasiri. Tunatakiwa tuwe jasiri katika kila tunachokifanya, tujiamini na tutoke kwenye ile comfort zone, maana hamna kitu kinachokuwa tukiwa kwenye comfort zone. Tukitoka kwenye ile comfort zone tukafanya vitu vinavyotuogopesha, vitu vinavyotufanya tuwe more active na more attentive, ndivyo tutapokuwa na tutaona mafanikio tukitoka katika hizi comfort zone. Sasa tunakuja kwa Sara Blakely. Yeye ni mwanzilishi wa Spanx. Ana thamani ya jumla ya bilioni 1 dola za Kimarekani. Anakuambia kufeli sio matokeo, not the result. Kufeli ni kuto kujaribu. Usiogope kushindwa ama kufeli. Sasa anachozungumzia zaidi ni uthubutu. Watu wengi sana tunaogopa kujaribu, tunaogopa kuthubutu kwa sababu tunaogopa kufeli, tunaogopa kuanguka. Lakini kitu cha muhimu na kilicho guarantee ya kwamba tutafeli ni tusipojaribu, kwa sababu usipofanya umeshashindwa. Usipojaribu umeshashindwa. Hujui kama utaweza au hautaweza kama hautojaribu. Hivyo tunatakiwa kuwa tunathubutu, tujiamini na tufanye tunachopaswa kufanya ili kufikia mafanikio yetu. Sasa tunakuja kwa Oprah Winfrey. Yeye ni executive wa American Media, mwigizaji, producer na talk show host. Ana jumla ya thamani ya bilioni 2.6 za Kimarekani. Anakuambia usiwe na wasiwasi juu ya mafanikio, don't worry about success. Focus kwenye kuwa significant ama kuwa muhimu, na mafanikio yatakufuata yenyewe. Ni kitu gani anachozungumzia? Anazungumzia thamani yako. Anakuambia ongeza thamani yako, kuza thamani yako. Watu wengi katika jamii wamejikita na kufocus kwenye mafanikio, nataka mafanikio, lakini yeye anatoa nini katika jamii ili apate mafanikio? Jiulize, nasaidiaje jamii na wanaonizunguka? Nina thamani gani juu yao? Kwa hivyo tukifocus katika kuongeza thamani yetu na input tunazozitoa katika jamii inayotuzunguka, na mafanikio yatatufuata yenyewe. Basi nikushukuru sana kwa kujumuika nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nikukumbushe kwenye comment section utuambie, je, ni ushauri gani bora unaokuongoza katika maisha? Hata kama sijautaja, pengine unaujua, tuelimishane kwenye comment section. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana na kukua. Na nikukumbushe kusubscribe, kulike na kushare kama bado hujasubscribe, ili uwe wa kwanza kujua tutakapo upload video mpya, na ujiunge na familia yetu ya Elimika. Karibuni sana na tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.